Karibuni, tuendelee na somo letu na mada yetu ya phonetics, na leo kama tulivyosema kuwa tutajifunza au tutaona sehemu ya mwisho kabisa ya somo hili ambapo tutajifunza kuhusiana na tones rules. Kama tulivyosema kuwa tones, sauti kupanda na kushuka ni muhimu sana katika lugha ya Kichina kwa sababu wenyewe wanasema ni tonation language, ni lugha ya kubadilika kwa sauti. Kwa hiyo basi tutaona kanuni zipi zinazotawala katika swala zima la kubadilika kwa sauti. Kwa hiyo tuanze kwanza kuona three essential tones change rules, yani ni vitu vitatu ambavyo vinatawala kubadilika kwa sauti au kanuni tatu, ambapo kanuni ya kwanza ni three tones change, yani mabadiliko ya sauti ya tatu, yani ile a, kwa hiyo tutaona inabadilika vipi. Alafu kanuni ya pili ni tones change with bu, tutaona kuwa bu na yenyewe inabadilika vipi. Alafu kanuni ya tatu ni tones change with e, tutaona pia e inabadilika vipi. Kwa hiyo hizi ndio vitu, I mean, hivi ndio vitu vya msingi katika mabadiliko ya sauti. Kwa hiyo tuanze sehemu ya kwanza tuone tones change with the third tones. Kwa hiyo hii third tone ni sauti namba tatu. Kwa hiyo yenyewe hii sauti namba tatu itabadilika pale ambapo itakuwa imefuatana na sauti namba tatu. Kwa hiyo ina maana tutakuwa na syllable zetu mbili ambazo zote zinatumia sauti namba tatu. Kwa sababu ya kwanza itabadilika kutoka third tone na kwenda second tone. Mfano ni inatumia sauti namba tatu hii hapa, alafu kuna hao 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 na yenyewe inatumia sauti namba tatu. Kwa sasa unapotengeneza sentence yako kwa kutumia silabu hizi mbili inakuwa ni hao, zote zinatumia sauti namba tatu. Kwa hiyo toni ya kwanza itabadilika, yani toni ya mini hii third tone ya kwanza itabadilika na itaenda kwenye second tone. Kwa hiyo badala ya kusema ni ha utasema ni ha, ni ha. Kwa hiyo ha imebadilika, I mean ha imebakia vile vile, lakini ya kwanza ni imekuwa ni, badala ya ni imekuwa ni. Kwa hiyo tunasema ni hao badala ya kusema ni ha. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Tuone sasa mifano ambapo kanuni yetu inasema kuwa sauti namba tatu ikikutana na tatu basi itabadilika kuwa tatu, I mean mbili kwa tatu. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano ni ha itakuwa ni ha. Unaona kuna hen hen yuan itakuwa hen yuan. Unaona hao jiao hao jiao itakuwa hao jiao very far, baada ya kusema hao jiao itakuwa hao jiao. Kwa hiyo hiyo ni sauti ya tatu. Kwa hiyo vile vile sauti ya tatu pia ina kanuni nyingine ya pili ambapo tunasema kuwa hizi sauti namba tatu, third tones, pindi itakapokuwa in several, yani itakapokuwa ni nyingi, yani zaidi ya mbili, yani ina maana ni tatu na kuendelea, basi kanuni inatuambia kuwa kwa syllable za mwanzoni itabadilika kwenda toni namba mbili, kutoka namba tatu itaenda namba mbili, lakini syllable ya mwisho itabakia vile vile. Kwa mfano sasa hapa tuna hili neno letu hili 999. Hii 99 ni nomino. Nomino ni nomino ya dawa fulani vya Kichina ya mafua. Unaona, unakuta imeandikwa hivi hivi. Kwa hiyo sasa hapa badala ya kusema jio jio jio, unaona, yani unapanda na kushuka kwa sababu ni toni namba tatu. Kwa hiyo tisa ya kwanza jio, ya pili jio, ya tatu jio. Kwa hiyo huwezi kusema jio jio jio, a a. Ina maana kanuni inatuambia kuwa kwa kuwa ni several third tones, basi tones za mwanzo kabisa unaona zitabadilika kwenda sauti ya pili na ile ya mwisho itabadilika, I mean ya mwisho itabakia vile vile. Kwa hiyo hapo tutasema jio jio jio. Unaona, baada ya kusema jio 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 ina maana kwa jio jio jio. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya pili katika third tone. Okay, sasa twende kanuni yetu sasa ya pili ya tone change with bu. Unaona, kwa tuone na bu na yenyewe inabadilika vipi? Bu bu bu. Bu ni noti. Kwa hiyo bu kama bu au kama character bu, sauti yake original yake kabisa ni toni namba 4. Sasa bu ana kanuni zake naye atabadilika, anakuambia bu when followed by a fourth tone, bu change to second tone. Kwa hiyo hii bu itakapokuwa yenyewe ni sauti namba 4, basi pindi itakapokutana na sauti namba 4, basi ile bu itabadilika sasa kutoka kwenye sauti namba 4 na itaenda kwenye sauti namba 2. Unaona, kwa hiyo ni bu ukiongezea sauti namba 4, basi bu atakuwa sauti namba 2, badala ya bu atakuwa bu. Unaona, bu bu bu. Kwa mfano sasa tuone mfano wetu hapa. Kwa mfano tunaona kuna neno hili hapa bu.
Hii hapa bu no, alafu kuna hii hapa ambayo ni she. Unaona, kwa hiyo she ni is. Kwa hiyo tunaposema bu she, bu she, ukisema bu mtu anaweza kuelewa, lakini tonation inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwa sababu bu she zote ni namba, ni toni inatumia zote toni namba 4, basi bu atajibadilisha pale, ataenda kwenye toni namba 2. Kwa hiyo badala ya bu she itakuwa bu she. Unaona, nadhani unasikia kuna utofauti. Bu she hapo zimefanana zote namba 4, lakini sasa bu atabadilika, enda bu, bu she, bu she, hapana, bu she, hapana, bu she, ndio inapokuwa hivyo. Kwa mfano, na mfano wetu namba 2 kuna huu hapa, anasema bu kama bu, alafu kuna hwe hwe. Kwa hiyo itakuwa bu hwe bu hwe, yani zote zinafuatana, lakini inakuwa bu hwe. Unaona, kwa hiyo bu itabadilika kwa sababu imekutana na namba nne mwenzake, basi ataenda namba 2, bu hwe. Aha, mfano wetu namba 3, unaona kuna hili neno not bad ambalo limeundwa na syllable mbili, ambapo kuna bu ambayo tumesema nanili original yake ya toni ni namba 1. I mean, sorry. Unaona, ambapo tumesema ni namba 4. Kwa hiyo imekutana na swa ambayo ni na yenyewe namba 4. Kwa hiyo ina maana baadaye kusema bu swa ambazo zinakuwa zinalingana ilikuwa buswa buswa. Unaona, kwa hiyo inakuwa imekwenda namna hiyo. Kwa hiyo sasa twende tuone kanuni yetu ya tatu ambayo tunasema ni e e e, ambayo e ni namba 1. Kwa hiyo e ina yenyewe inabadilika. Unaona? Inabadilika vipi? Kwa sababu e asili yake au toni yake ni namba 1. Yenyewe namba 1 na toni yake namba 1. Lakini sasa hii e pindi inapofuatwa na toni namba 4, basi inabadilika sasa yenyewe kutoka toni namba 1 kwenda second tone, inaenda toni namba 2. Unaona, tunasema when followed e sound, when followed by fourth tone, e changes from first tone to second tone. Aha, kwa mfano sasa hapa tunaona hizi syllable zetu mbili zimetengeneza sentence au zimetengeneza neno ambayo ni e, hiyo namba 1 hiyo e ina sauti namba 1, alafu kuna g g g imesha imetengenezwa na toni namba 4. Unaona, kwa hiyo namba 1 ya e imekutana na namba 4. Kwa hiyo tunasema e ya namba 1 itabadilika kwenda namba 4. Kwa hiyo badala ya kusema e g utasema i g. Unaona, e g i g. Okay, kwa hiyo mfano wetu wa pili hapa tunaona neno letu hili lina umbo na syllabe mbili. Tunasema e ambayo ni e kama 1 na kama toni namba 1, alafu kuna ban ban half ban ambayo ni toni namba 4. Ina maana namba 1 e imefuatwa na namba 4. Kwa hiyo namba 1 itabadilika toni yake, itakwenda itachukua second tone. Baada ya kusema e ban utasema e ban e ban. Unaona, mfano wetu wa tatu tunaona unasema e namba 1 hiyo e, alafu kuna bu bu ni namba 4. Unaona, kwa hiyo hapa kwa hiyo hapa hii bu na yenyewe hii itabadilika, baada ya kusema e bu itakuwa ibu. Unaona, ibu, yani e imechange imekwenda kwenye toni nyingine kabisa ambayo ni second tone. Baada ya kusema e bu itakuwa ibu. Sawa kabisa. Basi sasa tuone e katika upande wa pili. Sasa kanuni yake ya pili anasema e is a fourth tone when followed by first, second or third tone. Unaona, kwa hiyo hii sasa hapa sisi tunaona kule tuliona amini kwenye study iliyopita tumeona kwa ilipokuwa ikifuatwa na toni namba 4, basi hii anabadilika na kwenda amini anakwenda kwenye second tone. Lakini sasa hizi tuna e kama ikiwa na first tone yake itakapokuwa imefuatwa sasa na syllable yenye first tone, second tone or third tone, inabadilika inakwenda kwenye fourth tone. Yani badala ya e itakuwa ni e, e namba 1 hiyo e inaenda inabadilika inakuwa e pindi tunapokutana na toni ya kwanza, toni ya pili na toni ya tatu. Sasa tuone mfano. Kwa mfano okay, kwa mfano hili neno limeundwa na silabi mbili.
E ban, unaona e ban. Kwa hizi zote hapa zina toni namba moja, e moja, ban namba moja. Sasa kwa kuwa zote ni namba moja, basi kwa kuwa ni kanuni ya e, kanuni e atabadilika, atakwenda kwenye fourth tone. Baada ya kusema e ban, tuko e ban, e e ban, e ban, e ban, unaona eh? Kwa hiyo mfano wetu wa pili tunaona hapa kuna imeundwa na yenyewe na e g, unaona e g ni second tone, unapanda juu g, unaona e moja, e g, unaona. Sasa baada ya kusema e g unasema e g, unaona e g, yani moja kwa moja. Kwa mfano nakwambia e g zo, nenda moja kwa moja, unaona eh? Kwa hiyo ina maana hapa e imebadilika tena, sio ile e imebadilika kutoka kwenye e na kwenda kwenye e. Mfano wetu wa tatu. Okay, mfano wa tatu sasa tunaona kuna ichi ichi together imeundwa na yenyewe na silabu mbili, ambapo e inachukua sauti namba moja, chi ni sauti namba tatu. Kwa hiyo e kwa sauti namba moja imekutana na sauti namba tatu, basi e itabadilika sasa from first tone inakwenda kwenye fourth tone. Baada ya kusema e chi utasema ichi ichi, unaona eh? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi namna hiyo. Hapa sasa kuna noti ambapo tunasema kuwa utakapokutana na e kama e itakapokuwa inatumika kama namba, yani imetumika kama namba, basi yenyewe itabakia katika sauti yake namba moja hivyo hivyo, haiwezi kubadilika. Unaona, kwa hiyo mpaka hapo ndo tulikuwa tumefikia mwisho wa topic yetu ya phonetics, na kipengele chetu cha leo kilikuwa kinahusiana na tones change. Ni muhimu sana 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 sana, yaani ni bora hata kama ukishindwa kubadilisha basi uflow vile vile, yani unaona kidogo unakuwa kuna fadhila, lakini tones ni muhimu kwa sababu zinabeba maana, unaona zinatuma ujumbe, ndo mtu ataelewa unazungumza kitu gani. Thank you very much. 谢谢你，再见。